Dadangu aliniambia niongee kwa niaba yake na ndio maana nimesimama. Sisi tunapenda Kindiki sana kama Waturkana kwa sababu ile siku alikuja Lotiki tulionyesha urafiki, si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo sisi tunasema ni asanti wewe kutuita hapa, tunasema ni asanti pia kwa kutambua jamii ya Isiolo kama majirani. Na sisi kitu tunaomba tu ni Ngaremara police post irudishwe kwa sababu insecurity pia inaanza kuinuka, lakini tunashukuru wale watu wetu wako Daaba, ng'ombe ikitoka upande hii wao wanarudisha.
Okay.
Tushukuru kwa sababu ya warani.
Very good. Asante. Very good.
Tunashukuru pia last year vijana walipokea mchango yao, na next week tarehe 4 5 wako na harambee ingine.
Asante. Thank you.
Tunaomba sasa ufike in person vizuri zaidi. Maneno ingine ambaye ninataka kusema ni ya kwamba tuko na sehemu ambaye tuko na shida ya shule. Alamach, Eremet iko shule, Alamach na Lotiki hatuna shule. Watoto wanaumia na wengi wako nyumbani. Na wakati kunanyesha hata wale wachache ambao wazazi wanaweza kwenda mahali pale inakuwa ngumu wao kufika. Kwa hivyo tunaomba shule iweze kujengwa pale na itakuwa vizuri. Kama Ngaremara tunaomba pia tertiary school iweze kujengwa mahali pale kwa sababu mchanga bado iko na iliweza kutengewa. Kwa hivyo hiyo colleges badili inapelekwa mbali, irudishwe iwekwe mahali hapo. Kitu ingine ile ningetaka kusema, tunashukuru sana kwa sababu tumesema ni 2 terms, si ndio?
Kabisa.
Na sisi wengine tunasema until further notice. Kwa sababu 2 term, long term, iendelee tu, iendelee tukisonga na huko.
Nasema long term. Long term. Sema long term, long term, long term.
Tunashukuru pia kama jamii wa Turkana, kuna ule mrembo ako pale, ukiangalia pale anaitwa Josephine Kirion. Huyo naye mlimweka mahali, lakini tunataka pande pande juu kidogo. Kwa hivyo hiyo fikisha president hiyo maneno, alafu sasa mimi ninamalizia kwa sababu ulitaja maneno ya stima, sisi tunaongojea. Tumeshafanya tayari wiring, ni stima tu imebaki ifanye nini?
Very good. Very good. Okay.
Sasa hii ni kwa wananchi ya Isiolo. Mimi ninasema namna hii, kama wamama, si mnajua usiku vile mnatufanya vizuri. Kitu ikikuwa ndani tunasikia vizuri na ikitoka nje tunasikia. Kwa sababu mama ukimtenda vizuri,
Ulikuwa unasema mambo ya serikali.
ukimtenda mama vizuri anaamuka akisema anaweza, akifagia vizuri sana.
Huyu dada yetu ni fire. Huyu dada yetu ni fire.
Kwa hivyo sisi tunashukuru kuketi ndani ya serikali kwa sababu tayari Waturkana wako ndani ya serikali. Nyinyi jamii wa Isiolo mkikubali kukaa nje ni shauri yenu. Ukikaa nje hakuna maendeleo, hakuna kazi. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana.
Thank you very much.
Na wakati tulikuwa tunakuja tulikuwa tukiimba wimbo wa Gachagua kwa gari, tukisema ya kwamba ole wako, ole wako wewe Gachagua, 27 ikifika, 2027 ikifika, mlima Gachagua yajua ya kwamba si ya nini, ya Wakikuyu wala Wameru peke yake. Mlima iko kubwa na lazima tutaguza tukiwa wa Mungu awabariki.
Ni kweli. Ni kweli. God bless you. We, hiyo dada yetu huyo si ni fire. Lakini alikuwa anasema tukae ndani ya serikali. Nilikuwa nimeanza kukua confused kidogo hapo. Sasa si mimi ndio nilitumwa na rais kuleta ile sub county ya Cherab. Si mimi ndio nilileta. Si mimi ndio nime gazeti ingine ya Oldonyiro. Si mimi najua ya kwamba imebaki ingine mbili. Si mimi ndio nilikuja kuanzisha ile ya Sericho. Si mimi najua bado Ngaremara. Si mimi najua bado Kena. So wacha nisukumane na hiyo vitu, hakuna kitu, hakuna ahadi hatutatimiza. Mungu akitujalia. Na huyu Josephine, mke wa Mheshimiwa Samara, unajua anafanya kwa ofisi ya Deputy President wa Kenya. Yeye ndiye anasimamia mambo ya donors development programs, yeye ndiye director pale. Na mnaambia mimi kiwezekana tufanye nini? Tufanye nini?
Lakini mmeshukuru kwa hiyo already. Sasa mnatafuta hata kubwa zaidi. Hakuna shida, utaendelea namna hiyo namna hiyo. Na kuna vijana wengi kutoka Isiolo ambao tumeajiri. Huyu ni mmoja wao, ule ako hapa, lakini kuna wengi, kwa sababu lazima tukue pamoja, kwa sababu kwani mtakuwa majirani ambao hamfikii serikali, na nyinyi ndio majirani wa serikali, na serikali iko kwenu, ama namna gani? Si tumesema, unajua nilisikia wengine hapo wakisema sijui Mount Kenya sijui nini. Si hata nyinyi ni Mount Kenya? Kwanza nyinyi mko karibu sana na Mount Kenya kuliko watu wengine, kwa sababu mnaenda mguu. Yo unaangalia Mount Kenya ukiwa Isiolo, unaona mlima iko hapa, mtu ya Kiambu ako mbali, hata hajawahi ona Mount Kenya. Kwa hivyo hata nyinyi you are part of this community ya hapa. Si Mungu alituweka hapa pamoja, si namna hiyo ama namna gani? Unajua hao watu ya Meru, Tharaka Nithi, Embu, nasikia wakisema Mount Kenya East, wahesabu Isiolo iko hapo kwa sababu sisi ni jamii moja, we are one community, tuko pale. Kwa niaba ya jamii ya Sakuye, Mzee Hussein Haro, sema kitu mzee, sema kitu dakika moja mzee. Ala? Oe, mzee ni fire. Haya.
Watu wa Isiolo hamjambo. Fire!
Fire.
Noma!
Noma.
Fire!
Fire.
Upande hii sisikii.
Fire.
Na upande huu
Fire.
Profesa Kithure Kindiki, Two term, Rais wetu mpendwa Ruto Na gavana wetu, Na gavana wetu MP Samal, Na women rep wetu Na wale wengine viongozi wote, Asanteni sana.
Fire. Two term. Two term. Two term. Two term. Two term. Two term. Two term.
Mheshimiwa Makamu.